Tunaingia katika kipindi kingine cha kusikia ujumbe wa neno la Mungu, na sasa natuombe tafadhali. Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, asante Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Unaendelea kutufadhili hata katika kazi ambayo tunaifanya sasa. Na tazama watoto wako tumejumuika mahali hapa, na sasa nakwenda kusimama mtumishi wako mchungaji kuleta ujumbe wa neno lako ambalo Mungu wetu litakuwa chakula chetu cha kimwili na cha kiroho. Baba, karibu katika ibada hii. Karibu Baba uweze kusimama pamoja nasi sasa tunapokianza kipindi hiki cha neno la Mungu. Ni katika jina la Yesu uliye Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen.
Amen.
Asante.
Asante sana na mchungaji, karibu. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen, amen.
Amen.
Tuna wakati mzuri ndugu msikilizaji wa kipindi hiki, napenda nikukaribishe katika ujumbe wa leo. Kabla ya yote, napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi hiki kizuri ambacho kinatujia kwa mpango wa Mungu na kwa kusudi la Mungu. Na watumishi wa Mungu, Mungu awabariki kwa kutii kukiendesha kipindi hiki, kwani kina faida kwa kila anayesikia, kina faida kwa kila anayeona, na hivyo tunaendelea kumtukuza Mungu katika hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kipindi hiki ni kipindi ambacho napenda nikushirikishe maandiko matakatifu kutoka Injili. Kwa jina langu nafahamika Mchungaji Constantine Thomas Mkandya. Niko hapa natumika katika kanisa la Makongoro AICT. Napenda nikukaribishe ndugu msikilizaji wangu na nisikia katika kipindi hiki. Somo letu linapatikana Mathayo sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 10 na 15. Naomba nisome maandiko matakatifu. Neno la Mungu linasema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Na walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Maria mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Pendwa, napenda nikuletee ujumbe huu siku ya leo. Tunahitaji tutafakari jinsi mpango wa shetani unavyopanguliwa na Mungu. Jinsi mpango wa shetani unavyopanguliwa na Mungu. Sikia, ni kwamba shetani akipanga, napenda ujue hakuna mwingine ambaye anaweza akapangua mpango wake. Shetani akipanga mpango wowote mahali popote, hakuna mwingine anayeweza akapangua mpango ule. Lakini siku ya leo tunapenda tujue kwamba jinsi Mungu anavyopangua mpango wa shetani katika maisha yetu. Anapangua kwa namna gani? Habari hii ambayo tumekwisha kuisoma na kuiona, tumeona ni habari za mfalme ambaye hakutaka kusikia mfalme mwingine amezaliwa, ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ilimpendeza Mungu kupitia mwili wa Yesu Kristo azaliwe Na akue na afe kwa kusudi la kukomboa ulimwengu. Lakini sikia, mpango wa shetani, yeye alikuwa amepanga uharibifu toka mwanzo. Takumbuka alipomwendea Adamu jinsi alivyoharibu ulimwengu na mfumo mzima wa maisha, mwanadamu akaanza kutabika na kuteseka. Kwa hiyo sikia nikwambie ni hivi, mpango wa shetani mahali popote, ndugu yangu unayenisikiliza, hautaupangua panga pangua, haitawezekana. Unapanguliwa na Mungu mwenyewe peke yake. Kwa nini? Katika mistari hii tunajaribu kuona mfalme alipanga mpango, tena akawaambia wale mamajusi, wataalamu na wengine, akawatuma waende mahali Yesu Kristo amezaliwa, kana kwamba anahitaji na yeye kujua habari zake ili awe katika yale mazuri ambayo yanakwenda kufanyika na wale mamajusi ambao walikwenda mahali kule. Sikiliza, watu waliondoka, maana wametumwa na mfalme. Lipofika kule wakaenda, mpango uliokuwepo, ukisoma mistari inayofuata unaweza kuona ya kwamba yeye alikuwa amepanga, na shetani kupitia yeye alikuwa amepanga amwangamize Yesu Kristo hata kabla ya kutimiza kusudi lake. Lakini Mungu, kwa sababu ni Mungu, ule mpango ulipanguliwa. Sasa mpango wa shetani unapanguliwa kwa namna gani? Hawa watu wakaenda, walipofika mahali kule, Mungu akaingilia kati. Jambo la kwanza ambalo tunaanza kuona katika mpango wa Mungu kupangua mpango wa shetani ni kupitia maonyo. Ule mstari wa 12, Biblia inasema katika Mathayo ile sura ya pili mstari wa 12, nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Sikiliza, yeye alipanga wafike wajue yuko mahali gani, na baadaye walete taarifa ya kwamba tumemwona mtoto yuko mahali fulani. Na yeye ndani yake kulikuwa na udanganyifu ya kwamba na yeye anahitaji kumwona mfalme, kana kwamba ana mpango mzuri, na kumbe ndani yake kulikuwa na mpango mbaya. Maana ukisoma mstari hapo chini utakwenda kuona, hasa mstari wa 16 na kuendelea, anaanza kuwaua watoto kutimiza mpango aliyokuwa ameukusudia. Napenda nikwambie ndugu yangu, kama unahitaji kutoka kwenye mpango ule ambao shetani amepanga, mtego aliyokutegea, si mwingine anayeweza akakutoa mahali hapo, ni Mungu aliye hai. Kwa namna gani? Sikiliza maonyo yake. Yeye anatutoa kwa njia ya kutuonya, anatuonya kwanza. Haleluya! Unajua, unakumbuka kipindi kile Sodoma na Gomora, Mungu alihitaji awatoe katika ule mpango wa shetani wa wao kuangamia, maana vinginevyo wangeangamia.
Amen.
Na sasa kwa sababu hawakusikia maonyo ya Mungu waliangamia. Tunakumbuka kipindi cha Yona, baada ya kuona Ninawi inaingia katika hali ya uharibifu, Mungu alichokifanya akaandaa mpango wa kupangua mpango wa shetani katika mji wa Ninawi. Nisikilize, watu hao wakapelekewa maonyo, na Yona alienda kwa hasira, kwa sababu ndani yake pia hata yeye alikuwa anafurahia kuona watu wanaangamia. Sasa Yona alipofika kule alitoa maonyo tu, akasema bado siku 40 Ninawi itachomwa moto. Anaondoka, hakusema ujumbe mwingine. Watu hao walisikia maonyo, na kwa njia hiyo mpango wa shetani kuiangamiza Ninawi ukakoma. Kwa nini? Mungu anapangua mpango wa shetani kwa njia ya maonyo. Ni vizuri unanisikiliza mahali popote ulipo kusikia maonyo ya Mungu, maana kama Mungu anakuonya, amekwisha kuona kuna mpango wa shetani hapo ulipo, na yeye Mungu kwa sababu anatupenda anaandaa mpango wa kupangua ule mpango. Sikiliza maonyo yake. Kuna sauti ngapi zimekuonya katika maisha ulionayo unayenisikiliza? Kuna sauti ngapi umezisikia kupitia watumishi wa Mungu, neno la Mungu? Hata unaposoma unakutana maonyo ya Mungu. Utii. Ukitii utajiepusha na mpango wa Mungu. Mpango wa shetani unapanguliwa na Mungu peke yake, si mwingine. Lakini kwa njia gani? Nimesema kwa maonyo. Na njia nyingine, ule mstari wa 13 hadi wa 15 ni kwa njia ya maelekezo. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Wale mamajusi walipoanza safari wakafika, Mungu amewaona na mpango wa shetani ameujua wao. Mungu alichokifanya akatoa maelekezo. Maelekezo gani? Nisikilize ndugu msikilizaji unanisikia. Katika ule mstari wa 13 hii sura ya pili, 13 hadi 15. Sikiliza maelekezo aliyotoa. Nao hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie.
Kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. 14. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. 15. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Unaweza kuona Mungu mara zote anapouona mpango wa shetani kwako, kwangu, anapouona mpango wa shetani kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye elimu yako, kwenye biashara yako na mahali kokote, Mungu ni mwaminifu, anachokifanya anakupa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Akawapa watu hawa maelekezo, akamwambia Yusufu, sasa kwa sababu ya mpango wa adui, mpango wa Ibilisi, akampa maelekezo, akamwambia aha, sasa chukua mtoto, kimbilia Misri, maana anatafutwa kuuawa. Yesu Kristo mwana wa Mungu alichukuliwa. Yusufu akasikia yale maelekezo. Baada ya kusikia maelekezo alikimbilia Misri. Na Mungu ni mwaminifu kuupangua ule mpango wa shetani. Nini kilichotokea? Kilifika kipindi mfalme aliyemtafuta Yesu Kristo mwana wa Mungu amwangamize na kuzuia mpango wake, yaani ukiwa ni mpango uliokuwa umepangwa na Ibilisi. Nini kilichotokea? Mungu aliingilia kati, na baada tu ya kufa maelekezo mengine yakatolewa na Yusufu wakarudi katika ile nchi, kwa sababu mfalme amekwisha kuangamia. Mpango wa shetani katika maisha ulionayo unahitaji maelekezo ya Mungu, maana Mungu ndiye anayepangua mpango wa shetani. Yamkini unapita katika mapito magumu, yamkini unapita katika mambo ambayo hauyaelewi vile, hautambui vile. Sikiliza maelekezo ya Mungu. Mungu anayo maelekezo, na siku zote wote waliosikia maelekezo ya Mungu walibaki salama. Haijalishi hawatamaniki, hawana thamani machoni pa Mungu, lakini wakikaa chini na kusikiliza maelekezo ya Mungu, shetani, Mungu anaingilia kati kupangua mpango wa shetani. Niliposikiliza Injili, maelekezo yalinielekeza, nikahama na kutoka kwenye ule uharibifu na mpango wa shetani. Maelekezo ambayo Mungu anayatoa kwako kaka, kwako dada, kwako mama, binti unayenisikiliza, kijana unayenisikiliza, mahali ulipo, yasikilize na uyatii, na kwa njia hiyo utajiepusha na mpango wa Ibilisi, mpango wa shetani. Maana siku zote yeye anapanga na mpango wake hakuna wa kuupangua.